Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. My name is Regan. Thank you so much for great support for my returning viewers and also to my new subscribers. I usually appreciate so much for great support always towards this channel. So now it's coming out now clearly that what the DCI did, the DCI boss Amin did, it was a very very bad thing. Because tukikumbuka huyu boss wa DCI anayejulikana kama Amin Mohamed, huyu jamaa ni mtu mwenye aliaminiwa sana, and that's why alikuwa summoned pale at the Senate ili at least akuje atupe habari. So yeye kukuja huko naye akabeba kila mtu ni kama ni fala, akakuja hadi akainua Quran akasema ati yeye hawezi danganya. Akaanza kuongea, akaanza kuongea, akatuambia hadi vile Albert Ojwang aliitisha drinks nini for refreshment pale Narok. But remember that now it's coming out clearly now that all the things zenye boss wa DCI Amin alikuwa anasema all was a lie. So meaning that hiyo time yote yenye alikaa Senate ilikuwa tu kuchezeana tu akili, kuchezeana tu akili hapa na pale. So mi niko na swali niulize, hii serikali, mtu akishaingia tu kwa hii serikali ni kama ameingia kwa cult, because mtu hata aulizwe aje hataki kusema ukweli, eh? And that means that this government, it is so so little government. Why? Because now people are not even coming out to say the truth, because hii truth wanaona as if watanyongwa. And that's why unaona the DCI boss Amin anapata hiyo ego na hiyo gut kukuja kudanganya wananchi na even kudanganya the Senate. All of the Senate wamekaa tu hivi wanamsikiza, kumbe jamaa anadanganya. So now it's coming out that hii serikali ni kama mtu ukiingia ni kama mwenye umeingia kwa cult, because hii kitu imekufunga tu kabisa kabisa, hausemi ukweli, hutaki hata kusema ukweli. So that's what now happening to DCI boss Amin, because alikuja pale Senate akainua mpaka Quran juu, hmm? Akasema yeye hawezi danganya na hawezi danganya creator wake. So now the things are now coming out again the way he didn't expect, because now he is badly exposed. Eh? Now this comes after the Mbagathi Hospital released the CCTV footage of the last moment of the Albert Ojwang. So now akiwa pale Senate alituambia ati at 1:35 sijui Ojwang alikuwa wapi, but hii side ingine kwa CCTV ya the Mbagathi inatuonyesha that at 1:35 Albert Ojwang was at the Mbagathi, meaning that hapo naye alituchenga. So now what the DCI boss Amin did, I think it is a very very bad thing. Na kenye sisi tunaweza conclude as a common mwananchi, eh? We can conclude that hao watu wote wenye tunaona wamesurround Ruto, eh? They are all incompetent, because mtu hawezi poteza maisha the way Albert alipoteza maisha yake, then mtu anajitokeza mbele ya Senate na kutuambia eti anaapa kutumia hadi Quran na kutuambia ati yeye hawezi sema uongo, but in real sense kitu yenye anasema ni uongo already. So meaning that hao watu wote wenye tunaona wamesurround Ruto, you can clearly tell how their behaviors are. Hmm? Sitaki niwataje because hao watu wanajionanga ati as if hao sasa ndio ni machampe, ati hao sasa ndio kusema. Hmm? Mtu anaongea the way anataka. Uliona Sudi anaongea the way anataka. Faruki hiyo side nyingine anasema the way anataka. Hmm? Itumbi huku naye anatudanganya. So you can clearly tell that hao watu wenye wamesurround Ruto ni kama tu mkubwa wao, eh? Their leader ni muongo au pia ni waongo. So you can clearly tell that there is no one is talking the truth here. Hmm? Na ukumbuke hii DCI ni idara yenye imeaminiwa sana kwa investigations. Hmm? Tuliona kwa ile kesi ya Kware. So many people were killed, but hadi sahi hakuna mwenye hata anajua hiyo story vile ilienda. Mara suspect aliescape, sijui hata aliescape aje. Hmm? The police wenye walikuwa under investigation ijulikani hata wako wapi mpaka sahi. So you can clearly tell that now the DCI is losing the public trust, because the way they are doing things as per now, it means there is an issue. Mm? So hata kama the DCI boss Amin alijua tu that hii statement si yake, hata kama ni statement yenye alitoa kwa Central Police Station, eh? Angechunguza kwanza hiyo statement, because huwezi pewa tu ati ndio hii statement enda present.
Na ujue tu unaenda kupresent nini. Meaning that now the DCI boss, what he did at that time during the Senate summon, it means it was a very, very bad thing. So now it means that now the DCI boss inatakikana achukuliwe hatua because he lied under oath before the Senate. That's the issue now. He must be prosecuted because alidanganya under oath before the Senate. So now, under the Penal Code Cap 63 says that knowingly giving false testimony in or for the purpose of judicial proceeding constitute perjury, punishable under section 110 by up to 7 years imprisonment. That's the Penal Code Cap 63. It says that knowingly giving false testimony in or for the purpose of judicial proceeding constitute perjury, punishable under section 110 by up to 7 years imprisonment. Meaning that now the DCI boss Amin, he must face even the law because ile kitu yenye yeye alifanya, alilie under oath mbele ya Senate, anatuambia sijui mara nini nini. Oh, so we can clearly tell that all these people wenye tunaona wamesurround Ruto hawa watu, you can clearly tell how ruthless they are. Na ni waongo. Mtu anaweza kuja tu akazane tu, akazane tu, akazane tu, na hata hakuna kitu anasema, anadanganya tu watu, eh? Anadanganya tu watu. Mtu kama Kindiki, hii pesa yote anatoanga wapi? Hmm? Until jana Rigathi Gachagua ametuambia hizi pesa huwa zinatokanga wapi. I did that video. If you have not watched, go and watch it. Eh? Until Rigathi Gachagua jana ametuambia where hizo pesa huwa anazitoa. Kumbe ni pesa ya taxpayers. Eh? Mtu anamwaga tu pesa everywhere you are. Eh? In a week anaweza tumia around 100 million. Na hiyo 100 million, kumbuka, kuna some of the schools in some of the areas hawana maji, hawana stima, eh? The facilities za shule ni mbaya, hawana vitabu. While on the other side, a leader is coming out dishing a lot of money, 100 million per week. So you can clearly tell that now we are so embarrassed because the way this government is running, I think it is running in a very bad way. So on the other side, before we watch the video of DCI boss, I mean, the way he lied mbele ya Senate, I want us to talk about on the side of the Rigathi, because now Rigathi is coming out even to condemn the act which the DCI boss Amin did. And this one will shock you because even some of the videos now are coming out to show that huyu DCI boss Amin, during the case of Ruto at the ICC, and that case was the case of the post-election violence, 2007-28. During that case of Ruto at the ICC, the videos are now leaking out to show that this man DCI, the DCI boss, was a witness. I will show you that video. Huyu jamaa alikuwa witness. So meaning that hii mchezo haijaanza sahi, hii mchezo imeanza zamani. Hii mchezo imeanza zamani na walijuana na Ruto kutoka zamani. Eh? Because at that time DCI boss sijui alikuwa anasimamia nini ya North Rift region, sijui alikuwa anasimamia nini ya Rift Valley region. So hii mchezo ilianza zamani, hii mchezo ilianza zamani na tunachezewa tu polepole tu hapa tu hapa tu na pale. So now what the DCI boss Amin did, it is a very, very bad thing and it is a punishable because alidanganya under the oath while on the Senate. So I want us to watch those two video of DCI boss Amin at the Senate lying about the case of Albert Ojwang. Then again, the video showing that when he was a witness at the ICC, the case of the post-election violence 2007-28. And then you will now come out with some of the things. So let us watch those two videos, then we proceed. But before we proceed, ladies and gentlemen, as we always do, if you are not subscribed, take a second, hit the subscription button, and again, don't forget to hit the notification bell in order for you that even if I upload any video at any time, It will automatically notify you. So thank you so much for that subscription. Let's watch those two videos, then we proceed.
At 01:35 hours. The same PC Mohammed Hilo Abdullahi again made an entry in the occurrence book. What did he say? Now, duty officer IP Nganga and the cell sentry PC Kimani have visited the cells and found, and I'm reading verbatim, more.
You have the extract of the OB, the one you are referring to?
Yes, we have.
You can supply the same to us.
Yeah, we can Yeah. I'm just reading for purpose of the Hansard.
Okay.
And have found most of them well, apart from the last cell where he found a prisoner, namely Albert Omondi Ojwang, who was alone in his cells, making a lot of noise while kicking the cell walls.
The person a Mungiki will love to see alive is a police officer. And there's no way we can form an intention with Mungikis to be spectators and watch Mungikis leashing terror against our fellow Kenyans. They engage themselves in all sorts of violence acts, robberies, rape, murders, and extortions. And they're ready for hire.
So after those video now, ndio sasa unaweza sema hawa watu wenye tuko nao kwa government ni watu wenye wanajuana, eh? Wanasemanga ati wanajuana kwa vilema, meaning that hawa watu wote wenye wamesupport, wamesurround Ruto, the DIG, the IG, the DCI boss, I mean, even the advisors wote ni kama tu wanajuana, because sisi tukiona the way huu Ruto huwa anaongea some of the things, tunaonanga as if maadvisors wake huwa anamdanganya. So even Rigathi Gachagua is coming on the other side to condemn the thing, because the thing which the DCI boss did, it is so so very bad thing. And as I have read from the Penal Code Cap 63 says that knowingly giving false testimony in or for the purpose judicial proceeding constitute perjury, punishable under section 110 by up to 7 years imprisonment, meaning that now even the DCI boss must be prosecuted. What's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for great support. Keep on subscribing, liking and sharing. Let's meet again in another video.